Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa azimi sultanik. Ndugu zangu mnaotazama Africa TV na mnaotusikiliza katika Africa TV, tunarudi tena katika barnamiji yetu ya siri hii ya swala, mafumu yake na swala ilivyo. Cha kuzungumzia katika wakati huu baada yote yaliyotangulia, mtu pia akiswali kwa kuwa ni mwanadamu, kuna yanayomtokea baada ya kuwa akimaliza kila swala, ma baina salawati alkhams. Kama mwanadamu anapatwa na ghafla waljafwa walqaswa, lakini siri ya swala imewekwa, unarudi kwa Mola wako, na unaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, swala ni sababu ya kusamehewa madhambi yako, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salawatul khams, swala tano, na vile vile aljuma ila juma, na vile vile Ramadhan ila Ramadhan, mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair. Swala tano, swala hadi swala, Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani. Sababu mwanadamu anatokewa na mambo mengi. Anaweza kuwa ameswali kwa khushu, ameswali kwa unyenyekevu, ameswali kwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameswali na mambo yote aliyokuwa ameyafanya ni mambo sahihi na amekubaliwa swala zake, lakini kama binadamu anatokewa na kujisahau, anatokewa labda amefanya jambo gumu asilolitegemea, pengine amevutwa na watu ambao wana uwezo wa kukuweza kukuorganize mpaka ukaingia kwenye maovu. Lakini moja katika siri ya swala ni kwamba ni katika kusababisha wewe kusamehewa madhambi na haya yote. Na ndio maana tunahimiza kwamba jinsi siri ya swala ilivyo, na watu wawalee watoto wao katika swala ili kuondoa hivi vitu ambavyo vyote vimekuwa ni vizito katika kwetu sisi. Allah anatupenda sana, kwa sababu yanayotokea ni mambo mengi, lakini kwa kuwa wewe ni mja wa Allah, kullu ibni adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini mkoseaji mzuri ni yule anayetubu. Miongoni mwa toba ni ile kwamba unarudi tena katika swala na unyenyekevu, swala na nguzo zake, swala na utimilifu wake, ukawa unaswali. Jambo ambalo pia kama natangulia kusema sana, kwenye swala kuna athari nzuri sana ambazo zinakufanya wewe uwe kwa siku ni mtu active, unauwahi muda, kwa sababu hakuna dini ambayo iliyowahimiza watu wauwahi muda wao na kwamba wasipate hasara kama Waislamu. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anaapa na wakati, na ukiswali maanake unadhibiti wakati. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu Yoyote yuko katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila wale ambao walioamini na wakatenda njema. Watawasau bilhaq watawasau bisabri, wakahusiana kwa haki na wakahusiana kwa uvumilivu. Maana ukieleza haki maana yake unapata bughdha, na ukipata bughdha siri yake ni kurudi ukafanya uvumilivu, na swala inakuweka katika uvumilivu. Haya ni katika mambo ambayo utakuta mtu kati ya swala tano na mpaka mtu kuzimaliza kuna mambo mengi yanavyotokea. Pengine umeswali swala fulani, umerudi nyumbani umeudhiwa, umerudi nyumbani shaitani kakuchezea, ukaangalia vitu ambavyo sivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekuachia, amekuwekea swala tano, uende ukaoge kwenye mito ambayo iko mbele ya mlango wako na kujitoharisha. Taharatul ardan, unajitoharisha na uchafu, na vile vile taharatul wujdan, siri ya swala vile vile unatoharisha yaliyo ndani ya moyo wako, yaliyokupata katika yale ni janibu tarbia, kwamba katika ghafla na jafwa na kaswa na alkaraha na maudhi wal adha na pia hasad, pia swala inapokuwa unadumu nao vyote hivyo ni katika kitu ambacho swala inatibu. Pia katika ambayo yamekupata katika masaib, pengine ndani ya swala tano hizi kwa siku linaweza likatokea lolote, lakini lisikufanye la misiba iliyokupata uwe mbali na swala eti kwa sababu umeudhiwa au kwa sababu umepata msiba fulani. Hili nalo la kulihadhari, bado ni wajibu wako mbele ya Allah kuswali, ambapo ukirudi kwa Allah tiba inakuwa katika moyo wako, unapata itmiinan, kwa sababu ndani ya swala kuna dhikrullah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah nyoyo zinatulizana. Bali kwa dhikrullah iko unakithirisha, kwa sababu ndani ya swala kuna kumtaja Allah, kama walivyosema ulama, thumma talinu juluduhum ila dhikrillah, thumma talinu juluduhum ila dhikrillah, ngozi zao zinakuwa laini kwa sababu ya kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia katika ambayo utayachunguza wewe, angalia vitendo vya swala, kuwa wewe ni mja wa Allah na una unyenyekevu. Pale unaposema tu Allahu Akbar, yani hisi kwamba wewe kweli wewe ni mtumwa wa Allah, kweli wewe mbele ya Allah ndiyo, yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye Malikul Muluk, yeye ndiye Bwana, yeye ndiye anastahiki kila shukurani, na akakuamrisha, ambao ni alama ya Waislamu wote duniani ya unyenyekevu, istiqbal wamwelekea Allah, lakini kwa istiqbali alqibla, kwa istiqbali alkaaba. Na wala vile vile isiweze kukudanganya hali kwa kuona kwamba eti watu wanaabudu jiwe au wanaabudu alkaaba. Hapana, zote hizi ni ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio alioelekeza hivyo kwamba sisi tukielekea tuelekee alkaaba. Unapoelekea alkaaba na unapomkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, unadhihirisha ubudiyat takbir, kwamba ule utumwa wa kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya yeye ndiye akbar, ndiye mkubwa, Na hili ndio la mwanadamu, kwa sababu Allah yeye ndio mwenye kumiliki kila kitu. Qul illahumma malikal mulki, wewe ndio unayemiliki ufalme. Malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Huyu ndio Allah ambaye ni mkubwa, ambaye wewe ukisimama mbele ya swala unadhihirisha utumwa wako wa Allah na unyenyekevu wote. Jiangalie unapoinua mkono, unapofanya istiftah, unaifungua swala yako ukimwambia wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye aliumba mbingu na ardhi. Halafu pale unapokuwa umetia nia ukawa umefanya miftaha swala, ukaifungua swala ukasema Allahu akbar, angalia kiasi gani wewe umeingia katika taa na kwamba wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia na yeye vile kukuelekeza ukaweza kukubali, na Waislamu wote wakakubali Baitul Haram na kuelekeza nyuso zao huko. Kama unavyoona Al-Kaaba ukiiangalia katika luninga, katika picha, waona watu wamezunguka, na ndio dunia nzima iko hivyo. Yaani wote wanaoswali utakuta wameizunguka Al-Kaaba, kila mmoja anajitahidi, habu wakabbaru, yani wanatoa sauti na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika hali ambayo mtu kwa moyo wake na kwa ulimi wake anajiona kwamba yeye ni muqbilun ala Allah, amemwelekea Allah, na haya yote yanapatikana kwenye swala. Na swala ndio kitu pekee, ni ibada ikifanywa kila mmoja ni mutmain na watu wametulia. Kama anayesoma anasoma Qur'ani, utakuta watu wote wako kimya, kuonyesha na kudhihirisha unyenyekevu wao kwa ulimi, kwa sababu kuna anayesoma anautumia ulimi, na nyinyi nyote mkiswali mna rakiz na kuelekeza nyuso zenu pale mahala ambapo mnasujudi, na vile vile wakati huo huo huku mkizingatia kwamba katika kusujudi, pamoja kwamba unaelekeza sehemu ndio sujudi, lakini una tahari ya kuelekea qibla, ni katika ubudia vile vile. Naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in, yeye ndiye alina uungu wa kustahiki kuwa yeye ndiye Allah. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu isipokuwa Allah. Vyote vinavyoabudiwa ni batil. Lakini haya ukiwa ndani ya swala na ukiwa uko makini na kutadabbari, wahisi adhamata rabbil alamin, ukubwa wa Bwana wa viumbe ambaye ameumba kila kitu, ambaye yeye ndiye anayeweza kila kitu, ambaye yeye ndiye Malikul Muluk unayemwambia, ambaye yeye anautia usiku katika mchana, anayeruzuku. Hakuna fundi wa riziki wala aliyeruzukiwa akawa na riziki pana. La yajuruhu hirsu harisin wala dhakau dhakiyin, lakin azamatu rabbil alamin. Yote hiyo ni adhamu shay'in. Hakuna kati yako wewe na swala illa Allah, ndio Allahu akbar. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.